Na pale Odeon, pale barabara hivyo utafika kwa msikiti mkono wako wa kushoto, teremka chini, hapo tu kwa bonde kuna kanisa la United Christian Ministries. Tunakukaribisha kwa mikutano zetu zote. Mikutano za katikati ni Wednesday kuanzia saa 10 kuendelea, na mkutano wa pili ni Friday, Saturday kuanzia saa 10 pia. And then ibada zetu, ibada ya asubuhi inaanza saa 12 inaisha saa 2. Ibada ya pili inaanza hapo saa 3 inaisha saa 5. Ibada ya 4 inaanza saa 6, saa 7 kufika saa 8. Alafu ibada ya mwisho kabisa ya uombezi ni saa 10. Kwa hivyo tunakukaribisha mahali pale. Mungu wa amani akutende mambo yaliyo mema unapojitayarisha kufika. Tunaendelea na mkutano wetu ama mafundisho yetu, njia tatu ya kumjua Mungu. Kwa hivyo nitaanza kwa kusoma vipengele. Faida gani kwa maombi ya toba? Maombi ya toba yako na nguvu, na tunaona kwamba Mungu aliamurisha maombi ya toba ili tuweze kufunguliwa kutoka katika dhambi zetu na kutoka katika makosa yetu. Makosa yetu yametufungia baraka, yametufungia amani. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ni Bwana. Asante kwa sababu ya kibali na neema yako. Tazama Yesu mwana wa Mungu, tuko mahali hapa kulisikiza neno lako. Na wacha Baba yangu neno hili kabariki mtu, nawe nitumie kama chombo chako jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Kwa hivyo tunaendelea na topic yetu, maombi ya toba. Na hii topic yetu tulianza kwamba njia tatu za kumjua Mungu. Kwa hivyo nataka tuzungumzie vipengele hivi pamoja na maandiko, ndiposa upate kujua kwamba maombi ya toba iko na nguvu namna gani. Kujiachilia katika maisha yako waweza kufika mahali gani, na Mungu anatamani watoto wake ambao ni mimi na wewe. Kwa hivyo number 1, tunaona maombi ya toba kunafungua nafasi ya Mungu kujibu maombi yako, maana Mungu hujibu maombi ya mwenye dhambi. Tunaona Mungu anajibu maombi ya mwenye dhambi namna gani? Turudi katika kitabu cha Yohana tuone haya maneno. Mungu anajibu maombi ya mtu kwa namna gani? Wakati ambapo wewe umesimama na dhambi zimekolea katika maisha yako na mambo yamekuwa magumu katika maisha yako, unahitaji kufanya nini, mpendwa msikilizaji? Ni wewe mwenyewe kufanya uamuzi, na uamuzi utakaofanya katika maisha yako, huo uamuzi ndio utakuelekeza wewe kufunguliwa katika maisha yako na uone uheri. Uheri wake Mwenyezi Mungu katika maisha yako itakubariki zaidi, mpendwa ambaye unanisikiliza. Ni kwa sababu gani? Tunaona wa Daudi alipojua ya kwamba amekosea katika maisha yake, yeye hakuanza kulalamika. Aliingia kwa maombi ya toba na akaambia Bwana, nisamehe, maana mimi nimekukosa, nimekutenda dhambi, nimefanya maovu. Kwa hivyo tunaona katika kitabu cha Yohana mlango ni wa 9 mstari mdogo ambao ni wa 31. Maandiko yanasema, twajua ya kuwa Mungu huwasikiliza wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyu. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama hiyo isingelitokea kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi? Tubu, nawe unatufundisha sisi. Wakatoka nje. Hawa ni Mafarisayo, watu ambao hawakujua ya kwamba katika hali ya kutubu inaweza kufaidi mtu katika maisha yake. Na tunaona kwamba Mungu anazungumza mambo mazuri sana, vizuri kabisa. Eti twajua ya kuwa Mungu huwasikiliza wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikiliza huyu. Kwa hivyo tunaonaje? Mwenye dhambi akitubu dhambi zake na makosa yake, Mungu humsikiliza. Na Mungu husikiliza maombi ya huyu mtu, kwa sababu number 1, amevunjika ndani ya moyo wake, amevunjika katika maisha yake. Na katika hali ya kuvunjika na kunyenyekea, hapo ndio Mungu anasikiliza watu wake. Na tunaona kwamba kunafanya Mungu aachilie uponyaji, number 1. Mungu anaachilia uzima, number 2. Hasa kwa matatizo ambayo unapitia, Mungu anaingilia katikati kwa sababu ya kuvunjika na kunyenyekea na kutii mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunaona kuna ushindi katika maisha ya mwenye dhambi ambaye tu amevunjika, ambaye tu amejiachilia. Mungu husikiliza maombi ya mtu kama huyu, na Mungu huachilia msamaha. Na msamaha wake Mwenyezi Mungu tunaona kwamba Mungu anatenda mambo makubwa. Kumbe ni sisi tu wenyewe ambao tunajiachilia, hatutaki kufanya vile Mungu anataka. Lakini mtazamaji, unapojiachilia, unapovunjika mbele zake Mwenyezi Mungu na kuacha dhambi zako na kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema kwamba Mungu huachilia msamaha. Mungu huachilia maisha yako yakawa huru. Mungu anafanya unakuwa na uzima, sio uzima tu, uzima wa milele. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameangalia ndani mwako umevunjika. Tukiona katika kitabu cha Zaburi 103, huu ni mstari mdogo wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. So tunaona kwamba unapojiachilia mbele zake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, ya kwamba akusamee maovu yako yote. Hiyo ni number 1. Akuponye magonjwa yako yote. Kumbe katika msamaha Mungu anatuponya, na katika msamaha tunapata ushindi, na katika msamaha tunaponywa kabisa, na maisha yetu yanapatikana yakiwa salama. So tukiwa na usalama katika maisha yetu, tunaona tuna ushindi. Hakuna kitu kizuri kama kile ambacho Mkristo anajiita kwamba niko salama. Salama ndani ya Yesu, salama ndani ya Kristo. Maana huu usalama unatufanya tunapata uzima. Maana Mkristo akiwa na usalama anaweza kuomba, anaweza kuenda popote anapotaka, anaweza kuomba maombi ya kunyenyekea na Mungu akajibu maombi yake. Kwa hivyo kuna usalama wakati ambapo Mungu ametusamehe sisi wenye dhambi, na Mungu ametutoa katika hiyo dhambi na kutuachilia tukawa wazima. Kwa hivyo katika huo uzima tuna usalama. Kwa hivyo tafuta usalama kwa kutubu dhambi zako na makosa yako, utapata usalama. Na tunaona kwamba katika hiyo hali aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Mungu atakusamehe na kukomboe na akutie taji. Yaani Mungu akukomboe na kaburi, kaburi ambaye inataka kukumeza, kifo ambacho kimewekwa mbele yako. Wakati unatubu, Mungu anakukomboa na kaburi, anakusamehe makosa yako, anakuvika taji ya uzima wa milele. Mpendwa, kweli kwa Mungu wetu kuna uzima, na tunavikwa taji baada ya kusamehewa makosa yetu. Tunavikwa taji baada ya kutubu dhambi zetu, na tunaona kuna ushindi mkubwa kabisa wakati ambapo mtu amejiachilia na kutubu makosa yake. Kuna taji, kuna taji, taji ya uzima wa milele, taji ya rehema. Na taji ya rehema ikiwa juu yako, mpendwa, rehema za Mungu zinakufata, uzima wa Mungu, amani ya Mungu, baraka za Mungu. Mungu anakufanya kuwa chombo kipya. Mungu anakufanya uwe na makali ya kumkomesha shetani. Wakati unatamka tu shetani umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu rehema za Mungu ziko juu yako. Hiyo mapepo inaondoka, magonjwa inakauka, shida zinaisha, Taabu inaisha, unabaki ukiwa mzima. Kwa hivyo kuna nguvu ndani ya maombi ya toba. Na pia tunaona kipengele kingine ya kwamba kuna rejesha vyote vilivyotengwa kutokana na dhambi, kama ni mafanikio ama baraka. Kwa hivyo haya maneno tunayapata wapi? Nafurahishwa sana na neno la Mungu. Neno la Mungu linanitia nguvu kila wakati. Neno la Mungu linafanya maisha yangu yanafanyika kuwa upya mara na mara. So linafanyika kuwa mpya kwa sababu Mungu amefanya maneno mazuri, amenirejesha, amenitia taji, nimevikwa taji ya rehema. Kwa hivyo tunapotembea katika taji ya rehema, nguvu za Mungu hazibanduki katika maisha yako. Popote unapoenda, Mungu anakupa kibali cha wewe kuonekana. Matendo ya Mitume 3:19 inasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za ya kuburudishwa kwa kuwekwa kwake Bwana. Yaani nafurahishwa sana na neno la Mungu. Na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Hatuwezi kulinganisha Mungu na kitu kingine. Hata kama uko na mali kiasi gani, hatuwezi kukulinganisha na Mungu. Hata kama kuna vitu vya dhahabu vya aina gani, vya mabilioni ama trilioni, hatuwezi kulinganisha na Mungu wetu. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni wa ajabu, akili zake hazichunguziki, mambo yake ni ajabu sana, anatenda mambo ya ajabu. Ukisikiliza nyimbo zangu, nimeimba kusema kwamba akili za Mungu hazichunguziki na mambo ya Mungu ni ya ajabu sana. Ni mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi akajua. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, ya kwamba jua maisha unayoishi, nyakati unazoishi, nyakati na majira zitakuelekeza kwa kumjua Mungu zaidi. Wakati utajua nyakati na majira katika maisha yako mpendwa, hautabaki kuwa vile ulivyokuwa. Wale waliokuona mwaka jana wakikuona mwaka huu, kuna mabadiliko makubwa zaidi katika maisha yako. Ni kwa sababu gani? Rehema za Mungu ziko juu yako, na kwa sababu umetubu. Maandiko hii Matendo ya Mitume 3:19 inanifurahisha sana. Ati tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Wakati umetubu, Mungu anakuburudisha. Mungu anakuinua, anakuburudisha, unabaki kuwa mtoto mpya katika maisha yako. Burudani ya Mungu iko juu ya maisha yako. Rehema za Mungu ziko juu ya maisha yako. Mungu anakuburudisha, unabaki ukiwa mtoto ambaye ni mchangamfu. Ukisoma neno la Mungu unahisi raha ndani ya Yesu. Unapotembea ukiona wagonjwa, rehema za Mungu zinakuongoza, unaweka mikono, wagonjwa wanapona. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ya maombi ya toba. Na maombi ya toba yana nguvu. Maombi ya toba yana urejesho. Maombi ya toba yana nguvu. Maombi ya toba yanafungua. Maombi ya toba yanafanya mtu anakuwa na afya kiroho. Afya ya kiroho inapatikana tu wakati ambapo umetubu. Inaonekana kwamba wale watu ambao wameignore maombi ya toba, wameignore kumrudia Mungu, wako na kiburi na madharau na kuignore kila kitu. Tunaona hawa watu wanakuwa na utapiamlo, hawana afya kwa kiroho, hawana afya kabisa, kwa sababu maombi ya toba yanafungua mtu, unakuwa na afya, unakuwa na amani, unakuwa na ushindi. Ukitembea unametameta kwa sababu uko na afya ya kiroho. Mtu wa ndani ametakasika, mtu wa ndani amenona, mtu wa ndani ako na nguvu, mtu wa ndani anapotamka jambo linatendeka. Ni kwa sababu ya maombi ya toba. Umevunjika, umeona makosa yako, umevunjika, umeona mambo ambayo umetenda sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu, umefanya maneno ambayo yako kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukifanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tunaona kuna ushindi kabisa, kuna nguvu, kuna mamlaka, kuna kibali, kuna kunehemishwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa. Pendwa, ukitaka maisha mazuri, kila wakati rudi kwa magoti ukitubu, Bwana nisamehe, Bwana nitakase, Bwana nisamehe dhambi zangu, mimi nimefanya mambo mabaya. Unajijua wewe, sio ati hujijui, lakini ni ile hali ya kuignore. Unaignore maneno yake Mwenyezi Mungu, unaignore sheria zake Mwenyezi Mungu, na kuignore wale watu wote ambao wameignore, wameambulia patupu, wameishia pabaya, wameishia katika njia mbaya. Lakini utakaposimama tu na kuambia Mungu, o Mungu wangu, nimejua makosa yangu na ninarudi kwako, ninatubu, hapo ndio kunapatikana uponyaji, afya, ushindi. Mungu anaachilia neema, Mungu anaachilia rehema, na rehema ya Mungu, ukitembea chini ya rehema zake Mwenyezi Mungu, mpendwa, hata kama kuna wakora mbele yako, wakora hawatakuona, wataona Mungu na hautaguzwa. Maisha yako hayatapata madhara kwa sababu uko na afya, afya yake Mwenyezi Mungu. Na tunaona kwamba yanauisha na kuamsha kwa upya nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mtu binafsi, kanisani au kwa taifa. Nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi namna gani? Wakati tu ambapo kanisa limetubu, taifa limetubu, mchungaji ametubu, washirika wametubu, watu wametoka katika dhambi, Roho wa Mungu anapata nafasi ya kutembea katika hilo kanisa. Roho wa Mungu anapata nafasi ya kutembea katika maisha yako wewe mchungaji. Ni kwa sababu unatubu. Na msikiza, kuna wachungaji ambao wamejifanya kiburi, ati wameokoka sana, hawawezi wakatubu. Nataka nikuzungumzie, sisi wote ni watenda dhambi, tumefanya makosa mbele zake Mwenyezi Mungu. Leo kama hausikiangi, sikia, maana wewe umejifanya kuwa kichwa ngumu. Maombi ya toba yana nguvu. Tubu, na ukishatubu nguvu za Mungu zitashuka ndani mwako, utatembea katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu dhambi haumo tena katika sheria ya dhambi, umefunguliwa, uko huru. Na mtu akiwa huru, vitu vizuri vinakuja kwake. Vitu vizuri havikujangi kwa mtu ambaye amefungwa, kwa mtu ambaye ni mchafu. Lini uliona Roho wa Mungu akikuja kwa mtu ambaye amepakawa na mapepo? Roho wa Mungu hawezi kupatikana mahali pale, ila Roho wa Mungu anapatikana kwa mtu ambaye ametubu na kujitakasa na kujiachilia mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jitakase kila wakati. Wewe uwe ni askofu, uwe ni nabii, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mama kanisa, uwe ni mtu ambaye unaangalia wageni wakikuja kanisani. Jambo kuu ni kwamba ni kutubu, utoke ndani ya makosa, utoke ndani ya dhambi, utoke ndani ya maneno mabaya, utoke ndani ya njia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu wetu. Na Mungu atasikia kilio chako, na Mungu atasikia maombi yako. Akiwa juu mbinguni ataachilia msamaha, utapata haki yako, utainuliwa, utatakasika. Rehema za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako. Amani ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Na ukitembea katika amani, hiyo ndio afya ya kiroho. Maana Roho wa Mungu anataka mahali kuna amani. Roho wa Mungu anataka mahali kuna usafi. Roho wa Mungu anataka mahali ambapo mtu amevunjika, mtu moyo umebondeka, umevunjika mbele zake Mwenyezi Mungu, ndiposa Roho wa Mungu apate nafasi. Kwa hivyo toba ina nguvu kwa Mkristo. Toba inasababisha tunafunguliwa. Toba inafanya maisha yetu yanaendelea sambamba. Tunaona hasara ya kutokuomba maombi ya toba. Hii ni hasara. Sikiza, ukitaka kuishi maisha ya faida, tubu. Ukitubu, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakuwezesha. Katika kitabu cha Isaya 59, Isaya 59, tuone hasara. Isaya 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hii ni hasara.
Kwa sababu maovu yako yamekufarakanisha na Mungu. Dhambi zako zimeficha uso wa Mungu, na Mungu hataki kusikia maneno yako. Ni kwa sababu dhambi zako zimekufunika. Dhambi zako zimekufarakanisha na Mungu wako. Hii ni hasara katika maisha ya Mkristo, maana utakapoishi maisha ya kufarakana na Mungu ni maisha mabaya, ni maisha ambayo ni ya jehanamu, ni maisha ambayo yatakusababishia shida katika maisha yako, ni maisha ambayo yatakusababishia taabu katika maisha yako. Kwa hivyo usiishi maisha ya hasara wewe Mkristo. Unaishi unasema umeokoka, unaishi ukifikiria uko mzima, vile maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo, kumbe umekufa. Kwa hivyo usiishi maisha ya hasara. Maisha ya faida, tubu na Mungu atakuinua. Maisha ya faida, simama tu na uambie Mungu, niko hapa. Usifiche dhambi zako, maana afichaye dhambi zake huyu hatafanikiwa katika maisha yake. Lakini yule ambaye anayekiri dhambi zake na makosa yake, maandiko yanasema kwamba huyu ni mtu ambaye atafunguliwa, huyu ni mtu ambaye ataona uzima katika maisha yake. Tukirudi katika kitabu cha Yohana mlango ni wa 9 mstari wa 31, tunaona namna gani tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama hivyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno la lolote. Ona msikilizaji, kama huyu Mungu, huyu Yesu angetoka kwa Baba, angepata mamlaka ya kufungua kipofu macho. Lakini kwa sababu alitoka kwa Mungu wetu na akajua kwamba yeye ni mwana na ako na uwezo, kwa sababu ya Baba yake aliye juu mbinguni amemtuma, na Baba yake aliye juu mbinguni amemtuma kufanya kazi. Alifanya kazi iliyo sahihi, na maandiko yanasema kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alimfumbua kipofu macho, na akafanya waliopindika wakawa sawa, akafanya wale ambao walikuwa wamefungwa wakafunguliwa. Hii ilikuwa ni kazi sahihi ambayo Yesu aliitenda. Na kama ukitaka kuenenda vizuri, usifanye kazi ya hasara, fanya haki ya Mungu, fanya matendo yake Mwenyezi Mungu, fanya tu haki yake Mwenyezi Mungu na utaona ushindi wake Mwenyezi Mungu. Baraka za Mungu zitakujilia. Usiishi maisha ya hasara. Dhambi zako zikufarakanisha na Mungu, usitende mapenzi ya Bwana. Utakaposimama vile Mungu anataka, basi Mungu atakuwezesha wewe kusimama, kuendelea na kuendelea kabisa. Kwa hivyo tunaona kuna kufunguliwa milango ya matatizo mbalimbali. Mfano, magonjwa, kutoku kufanikiwa, umaskini, kufunguliwa katika nira za ukoo. Iwapo tu utatubu, utoke katika maisha ya hasara, utafunguliwa haya maneno yote. Namba 2, tunaona kwamba kunaondoa uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, iwe kwa kanisa au mtu kibinafsi. Wakati mtu haombi, wakati mtu hatubu, wakati mtu anaignore maombi ya toba, tunaona kwamba kunaondoa uwepo wa Mungu juu yako. Hata hutaona nguvu za Mungu, hata hutahisi neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Unaishi maisha ya hasara, maisha ambayo hayapendezi, maisha ambayo ni ya kiburi, madharau, kuignore, maisha ambayo wewe haujali, uko tu. Hiyo ni maisha ya hasara. Uwepo wa Mungu utatoka juu ya maisha yako. Hutaona Roho Mtakatifu akikuhudumia, nguvu za Mungu hazitakuwa juu yako. Kanisa litarudi kuwa duni.
Kanisa halitakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio unaona kanisa limelala, watu hawaombi, kanisa limelala, hakuna Roho Mtakatifu, madhabahu yamepoa kwa sababu tumeignore, tunaishi maisha ya hasara na tunasema kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Hebu rudi kwa maombi ya toba, yatafungua maisha yako na utaona nguvu za Mungu katika maisha yako. Number 4, tunaona kwamba hautairithi ufalme wa Mungu kwa sababu hauna utakatifu. Kama hautatubu, utakatifu hautapatikana katika maisha yako. So utaishi, hautaurithi ufalme wa Mungu. Utakuwa unaishi maisha ya hasara. Wewe utarithi ufalme wa shetani kwa sababu haujatubu na kutoka ndani. Haya ni maisha ya hasara. Maisha ambayo umeishi miaka yote, unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, unasema wewe ni nabii, unasema wewe ni mchungaji, wewe ni bishop, wewe ni archbishop, lakini umeignore maombi ya toba. Hautarithi ufalme wa Mungu. Rudi katika njia zake Mwenyezi Mungu na Mungu atakuinua. Mungu wetu ni wa maana. Mungu wetu anabeba maisha yetu katika mikono yake. Tunaona namba 4, utaishi maisha ya kukosa amani. Kama hautatubu utoke ndani ya dhambi, utaishi kukosa amani. Na ni vibaya sana Mkristo ukose amani. Utahubiri namna gani kama hauna amani? Utatembea namna gani kwa njia za Mungu kama hauna amani? Hii ni maisha ya hasara. Toka ndani. Na furaha hautakuwa nayo. Utatembea tu umenuna, umekaa ukikasirika, unakaa na uchungu katika maisha yako kwa sababu hauna amani, hauna furaha. Tunaona kwamba ndani yako hauna nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu hazitapatikana. Utatembea kwa dhambi, makosa kila wakati kwa sababu hauna mwelekezi. Roho wa Mungu ni mwalimu, ni kiongozi, ni mwelekezi na ni nguvu zetu. Kwa hivyo kama hatuna Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Maana Roho Mtakatifu ndio macho yetu, anatuangalilia hapo mbele tunaenda, ni nini kiko hapo mbele. Na pia tunaona kwamba hatutastawi, majaribu yatatuweza. Hatuwezi kustawi kabisa kwa sababu tunaishi maisha ya hasara. Kanisa litabaki tu na watu wawili, litabaki tu na watu watano, hakutakuwa na kuongezeka, maana unaishi maisha ya hasara. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na ubarikiwe kwa kuishi maisha ya Ukristo, maisha ya toba, utubu kila wakati, vipawa vifunguliwe, maisha mbalimbali, uone uheri. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua, nasema asante ni kwa sababu ya neno hili. Baba Yesu, ninaombea msikilizaji ambaye amesikia neno hili na kutubu na kutoka katika dhambi na kuishi maisha ya utakatifu. Wacha apate rehema, neema, haki yake ifunguliwe na amani katika maisha yake. Astawi kila wakati ni kwa sababu amefunguliwa macho ya kiroho. Asante Kristo kwa sababu unatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Ukitaka kunipata, nipate Bishop Diana media zote, na Mungu wa amani akubariki, Mungu akuinue na kutende mema unapoendelea kutubu na kuachana na dhambi. Mungu akubariki sana, uishi maisha ya amani. Amen.